Profesa, nadhani mambo umeyaona na alhamdulillah leo kila kitu tunakiona kepesi, kwa sababu uwanja huu wa Jidda mara nyingi unaweza ukakata masaa 8 hamjatoka. Mnaweza mkaingia saa 9 ya jioni na mkakuta mnatoka saa 2 usiku. Lakini leo tunaona safari ilikuwa nyepesi kutokea mjini Dar es Salaam mpaka kufika Jidda, na hapa Jidda vile tumeweza kumaliza formalities zote haraka haraka. Unalizungumziaje swala hili kwa mwaka huu?
Alhamdulillah, nashukuru kwa kweli. Mimi naona kama hawa wageni wetu, wenyeji wetu wamejitahidi sana kufanya mtiririko wa kupokea watu kuwa rahisi, kwa sababu haikuchukua hata dakika 20 kutoka pale, na tumetoka, tuko hapa tunapumzika kidogo, tunasubiri mabasi ili tuende katika hoteli zetu. Kwa kweli tunashukuru kwa hilo, wamejitahidi sana ndugu zetu. Zamani kulikuwa kuna ajizi kubwa sana hapa, lakini sasa hivi kwa kweli ukisimama vituo vyote vya watu wa uhamiaji vina watu na wanahimiza watu wafanye kazi kwa bidii. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana na pongezi kwa ndugu zetu wenyeji wetu hapa, wamejitahidi katika hilo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jitihada hiyo inshallah.
Asante sana Profesa, nadhani kama mlivyomsikia si maneno ya peke yangu bali na profesa mwenyewe ameweza kushuhudia hii hali na imempa faraja, kwa sababu viongozi ndio ambao wanakuwa katika harakati kubwa sana ya kuhangaika na mahujaji, lakini leo kila kitu kimekwenda tunasema kwa ulaini kabisa. Hapa labda tuzungumze na mmoja kati ya kina mama ambao wapo nao wakiwa wanasubiri mabasi ya kuweza kuondokea kwa ajili ya kwenda huko mjini Makka. Tuna ndugu yetu hapa atajieleza yeye ni kutoka sehemu gani na ameionaje safari kutoka Dar es Salaam mpaka kufika hapa Jidda. Yeye ni kutoka Tauhid, ataeleze anatoka eneo gani katika Tanzania na leo yuko hapa na ameionaje safari kwa leo.
Asante, nashukuru. Asalamu alaikum. Mimi kwa jina naitwa Mwantu Mzodo, natokea Tanga. Nimekuja Maka kwa ajili ya ibada ya hija. Nimesafiri na taasisi ya Tauhid na muda huu ndo tumewasili hapa na tunasubiri utaratibu mwingine uendelee. Tunashukuru Mungu, hatukupata changamoto yoyote toka mwanzo wakati wa semina, wiki 6 za semina mpaka maandalizi ya safari, mpaka leo tumeanza safari na tumefika hapa salama. Tunashukuru Mungu.
Tukiwa tunaendelea na kuzungumza na mahujaji wa Tauhidi ambao alhamdulillah wengi wanaonekana wamefurahi kwa sababu kila kitu kimekwenda kwa wepesi na zile subra zilizokuwa zinatakiwa ziwe, basi alhamdulillah tunaweza tukasema kwamba ni 100%. Kwa hiyo hapa tunaye mmoja katika magwiji wa Tauhidi hapa, mwenda mbio wa Tauhidi, mbeba mizigo wa Tauhidi, mhudumu wa mahujaji Haji Mwinyi. Labda tutazungumza machache na baadaye kuachia kina mama nao waweze kuzungumza mawili matatu kuhusu safari ya hija mwaka huu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah natii amri ya shekhe wangu kwa sababu ndio amenitaka nizungumze chochote, kwa hiyo nazungumza, lakini ala kuli hali alhamdulillah. Kweli miaka hii kidogo toka mwaka jana na mwaka huu naona Wasaudia kidogo wameboresha zaidi katika harakati za uingiaji hapa, makazi, katika masala ya usafi alhamdulillah. Na mpaka sasa hivi tuko vizuri, tumefika katika wakati mzuri na mahujaji wote wako katika hali nzuri kabisa, hakuna ambaye tuliopata tatizo kubwa ila mambo ya kawaida, na tupo katika ile subra ambayo tumeambiwa na mashehe zetu. Kwa hiyo ndo tunaendeleza hapa na watu wote naona wako vizuri kama alivyosema Sheikh Muhammad, wako kwenye furaha na wanaonekana kuwa hili jambo wamelibeba vizuri. Kwa hiyo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Asha Kasim, natokea Dar es Salaam. Alhamdulillah, tumesafiri vizuri, tumefika salama. Tupo hapa sasa hivi tunasubiri usafiri wa kwenda hotelini. Alhamdulillah, subira tulioelekezwa na kufundishwa tunaifanyia kazi na hatuna shida. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Amina Awadhi Makoko. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana, alhamdulillah. Nimesafirishwa na Tauhidi.
Wametuongoza vizuri, wametupa semina nzuri, tumepata darasa la kutosha na mpaka sasa hivi tumesafiri salama alhamdulillah. Tuko JIDDAH tunasubiri safari kuelekea Maka insha Allahu taala, tukaweze kukamilisha nguzo yetu ya tano. Tunaamini biidhnillah tutakamilisha ibada yetu namna Mwenyezi Mungu anavyopenda iwe. Shukran.